Jina langu naitwa Friday Francis, ni kiongozi wa mpito wa Umoja wa Chama cha Bajaji na Wamiliki ulioko ndani ya wilaya ya Sumbawanga. Hii ni kutokana na ubize kama nilivyosema, na viongozi wa serikali wamesogeza mbele, na kwa sababu wamesogeza mbele, hata sisi ofisi hii, kwa sababu uchaguzi umekuwa mbele, dirisha la kuchukua fomu limefunguliwa upya. Limefunguliwa upya ili yule ambaye anasema au yule ambaye hakupata nafasi huenda kwa kusafiri au ubize wa kazi hakupata nafasi ya kuja kuchukua fomu katika ofisi hii, anaruhusiwa kuja kuchukua ofisi. Gharama za fomu ni zile zile zilizotangazwa ambao ni 20,000, na tumepewa taratibu mpya wa fomu nyingine ambazo zimeboreshwa. Tumeboresha fomu na baadhi ya masharti ambayo tumeyaweka au yamewekwa kwenye hizi fomu kwa wale wagombea. Niwatangazie wale wote ambao wamekwisha kuchukua fomu na wamelipa fedha yao, warudi tena ofisini kuchukua fomu mpya, hawatalipa gharama yoyote. Kwa wale wote ambao wamekwisha kuchukua fomu watachukua kwa sababu fedha zao zilishachukuliwa na fomu zao ni kubadilisha tu muonekano wa fomu na vigezo ambavyo vimeongezwa kidogo.
Vijana tupeleke chama chetu kiwe chama cha kisasa kama vijana wengine, ili tujikomboe tutoke kwenye umaskini. Leo hii serikali inazungumza swala la vijana kujikwamua kiumaskini. Tukiendelea yale yale ya kujididimiza, tutakuta sisi tunafeli mambo mengi. Nia yetu ni ya kutaka sisi umoja wetu wa bajaji tushirikiane na serikali na manispaa kwa pamoja. Kuna fursa nyingi. Sasa fursa hizo tunazikosa kwa sababu hatuna viongozi sahihi wenye maono ya kutupeleka mbele. Kwa hiyo unakuta vijana tunaenda hata kwenye uchaguzi tuna miemko, hatuna mambo yale ya msingi ambayo yanaweza katujenga. Kwa hiyo ili tujenge hiki chama chetu, kwa sababu zoezi limepelekwa mbele, watakaochukua fomu wachukue fomu ambao wana uchungu na hiki chama. Hatutaki kurudia yale makosa. Tunataka chama chetu kiwe chama cha mfano, huenda kwa hii nchi ya Tanzania labda kichukue hata namba ya kwanza.
Naitwa William Mafuru, mwenyekiti mstaafu wa chama cha madereva na wamiliki wa bajaji mkoa wa Rukwa. Mimi nafikiri nichukue fursa hii sasa kwanza kuwapongeza wale wote waliotia nia ya kugombea kwenye nyadhifa mbalimbali kupitia chama chetu, lakini pia niendelee kuwasihi kuwa wavumilivu kwa sababu uchaguzi uliahirishwa mara kadhaa, lakini kwa bahati nzuri uchaguzi uliahirishwa kwa sababu za msingi toka mwanzo, na hata safari hii ilipoahirishwa bado ni sababu za msingi. Kwa hiyo mimi nitoe wito tu kwa hawa ambao ni wagombea waendelee kujinadi wakitupa sera zao. Nafikiri kuongezeka kwa muda ni kuongezeka pia kwa nafasi ya wao kufanya kampeni ambao ni vitu gani ambavyo wanatarajia kuja kuwafanyia madereva. Nafikiri kwa hali hiyo sasa na tuende tuwapongeze kamati iliyoteuliwa kwa ajili ya kushika ofisi kwa muda, lakini kusimamia uchaguzi. Lakini hawa wagombea pia wawe na fursa ya kwenda kuambia watu ni kwa sababu zipi ambazo zimesababisha uchaguzi ukasogezwa mbele. Nafikiri hii itaenda vizuri na matarajio yetu kushirikiana na ofisi ya DC na wasimamizi wengine, uchaguzi utaenda vizuri na kiongozi atakayepatikana atapatikana kwa haki, na mwisho wa siku kazi ziendelee, watu wakiwa na furaha na viongozi wao wapya waliowachagua.